Mdogo wangu, tafadhali sana naomba unisaidie dada yako. Nimeingia kwenye matatizo mdogo wangu. Nilikopa hela, unakumbuka kipindi kile nikiwa nampeleka Rayu shule. Nikijua mwanangu basi hata kama akisoma, hata kama nikikopa, lakini najua kwamba mwanangu anasoma na shule anaenda. Nimeshindwa kulipa lile deni. Yule mama nakwambia kanikalia kooni, yuko hapo nje. Naogopa hata kutoka, nitatokaje, nitaionyeshaje sura yangu? Yule mama alinisaidia kipindi mwanangu anasoma, lakini ndo hivyo unajua tena. Rayu ndo hivyo tena kaenda akajigaragaza shuleni, sijui alikuwa anatafuta kitu gani ndugu yangu, wakati hela zenyewe kumbe nakopa huku nakopa huku napeleka shuleni. Unaona sasa? Kwa hiyo nisaidie, nisaidie mdogo wangu. Nenda kamwambia ule mama hayupo. Nimesafiri nimeenda kijijini, nitarejea mjini baada ya wiki 3. Mimi nitajua namna gani ya kufanya ili niweze kurudisha hiyo pesa yake. Sina chochote mdogo wangu. Kama unavyoniona, yani mweupe. Tafadhali sana nisaidie, yule mama hatonielewa. Dada, yani unataka nitoke hapo nje nikamwambia huyo mama kwamba wewe haupo wakati we dada uko huku ndani? Kwani usiongee naye eh? Kwani ongea naye, zungumza naye. Kwani kudaiwa ni sumu? Kudaiwa sio sumu dadangu, lakini kujipanga namna kulipa hela ya watu, kwa sababu ule mtoto kakuingiza madeni dadangu, kakuingiza mideni, yani kila mahali unadaiwa. Dadangu, utajificha mpaka lini? Dadangu, nimekwambia tafuta kazi hata ya ufagizi, kazi ya kuosha vyombo, kazi ya mama ntilie, kazi yoyote ile dadangu, usichague kazi. Cha msingi uweze kulipa madeni ya watu. Watakuua dadangu. Hawa mama na hasira kali, na mtu kajiweka za kibubu chake, kadunduliza dunduliza, kaja kakupa, umempeleka mtoto wako shule, mtoto wako mwenyewe ndio huyo karuka na kina Juma, karuka na kina Hasani, karuka na kina Mwajuma, sijui kina nani, hata hawaeleweki. Hadi nishamtaja Mwajuma tena. Dada yangu, hebu sikiliza nikwambie. Dawa ya deni kulipa, sio kujificha. Utakimbia mpaka lini? Unaweza basi hata ukaanguka huku ndani. Tushamwambia uko kijijini, ndugu yangu umekauka. Mdogo wangu jamani, nisaidie kwa hili. Najua namna gani ya kulipa. Unafikiri mdogo wangu hizo kazi sijatafuta? Nimetafuta mdogo wangu, lakini pesa wanayolipa ndogo, yani kazi wanayokufanyisha ni kubwa. Mdogo wangu sikiliza nikwambie, ni kwa hili tu, nisaidie, nifanyie msaada. Nikitoka hapo nje huyo mama jamani ataiharibu asubuhi yangu yote. Mtaa mzima utajua dada yako unadaiwa. Mtaa mzima utajua kwamba nilikopa pesa kwake yeye. Naomba tafadhali, nakuomba nisaidie mdogo wangu. Unajua yani Maimuna, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako. Tuko mimi na wewe tu, na wewe ndo mdogo wangu ambaye nakujua, hakuna mtu mwingine ambaye namfahamu. Tafadhali mdogo wangu, usinichoke dada yako. Mwanangu, ngoja nikwambie kitu. Unamwona yule mama ambaye alikuwa anasema rafiki yake ana? Yule mama sio mtu mzuri. Nimekaa naye, tumezungumza, lakini anaonekana hana nia nzuri na hii familia yenu. Mwanangu, kuwa makini. Kipindi cha nyuma mama mkwe wako ndo ambaye alikuwa anawalinda. Sasa hivi inabidi wewe ugeuke mlinzi wa kwako na wa mume wako. Yule mama alikuwa ananiuliza maswali ambayo mimi siyaelewi kuhusiana na viwanja. Anakujaje kuuliza viwanja vya mtu mwingine? Kwa sababu kama viwanja ni vya mama mkwe wako, ina maana hivyo viwanja ni vya mtoto wake, ni vya Larison. Sasa yeye atauliziaje? Yeye ni kama nani? Ni mwanafamilia ama ni kitu gani? Kwa hiyo ndo maana nimekwambia namna ambavyo alikuwa anaongea, anaonekana hana nia nzuri mwanangu. Kuwa makini sana. Hawa watu hawa.
Mama, hata mimi nilimuona. Hata siku zile ambayo wale ndugu walikuwa wamekaa pale nje, alikuwa anajaribu kuongeaongea, yani nionekane kama mimi ni mbaya. Mama, wala hata usijali. Maadam tuna Mungu atatuongoza katika maisha yetu yote, na nakuhakikishia mama yangu, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Na kuanzia sasa hivi itabidi tuweke mipaka na hao watu, kuwe na sisi na wao, wakae kwa mbali, watuangalie kwa mbali, lakini sitompa nafasi hata mara moja. Hao ndo watu ambao uwaga wanaweza hata wakatumia madawa kuharibu nyumba za watu. Na hivyo viwanja ambavyo wanavyovizungumzia mimi navijua, ni viwanja ambavyo walikuwa wameandikiwa Larry, na ndio maana mama yake akawa amemwambia kwamba atamtunza na dadake Kendi ikitokea kwamba hatokuwepo duniani. Lakini sasa Kendi ndo ambaye amemuondoa mamake mdogo bila hata kujua dhamira ya mamake mdogo.
Dada, unatoka? Kwa sababu nilikuwa nimekuja kukufata, kuna kitu ambacho nilitaka nizungumze nawe ili usije ukasikia hata pembeni. Nilitaka niwe wa kwanza kuweza kukueleza.
Sijui kama naweza nikapata muda wako japo kidogo, tukakaa tukazungumza, kwa sababu ni jambo ambalo kidogo inabidi nikuelezee uelewe. Sijui uko tayari Dadela?
Yaani mdogo wangu huwezi kuniona natoka alafu ukaniacha tu nikaenda hivyo. Ni lazima utanisimamisha, ni lazima utazungumza kitu, ni lazima. Aya, sasa niambie, una shida gani? Unataka uniambiaje? Unanyonya mdogo wangu eh? Manake sikuelewi. Eti una shida gani mdogo wangu? Kila nikitaka kutoka una jambo la msingi la kuniambia. Haya sasa niambie hilo jambo la msingi, manake Adela usikute napishana na gari la mshahara. Huyu mdogo wangu kila wakati ndo hivi tena. Ama unataka tukae wote hapa? Tutalipaje kodi? We mwenyewe kufanya kazi ndo hivyo eh? Niache bwana.
Hapana dada, mimi sijasema kwamba ukae hapa. Mimi nimesema kuna kitu nataka nizungumze nawe dada. Kiukweli, kama unakumbuka ile story ya yule mzee Daudi kutafuta mtoto wake, ile story ilinigusa sana, na nikaona kwamba kwa nini nisiende kuzungumza na yule mzee, kwa sababu hata mimi pia namtafuta baba yangu, na wewe ni miongoni mwa watu ambao umejua kwa muda mrefu kwamba na nilikuwa natamani nimuone baba yangu.
Sijakuelewa huko unakoelekea, sijakuelewa kabisa mdogo wangu. Kuna kitu hapa, hebu niambie. Ehe, huyo mzee Daudi ukaenda kumfuatia nini? Umeanza kumdangia eh?
Dada, mimi sio mdanganyi na siwezi kudanga. Ni kwamba mzee Daudi ni baba yangu, ni baba yangu.
Ha! We Paula wewe, Daudi ni baba yako? Baba yako? Umejuaje wewe eh? Umeanza kujipeleka kwa ule mzee, unamjua tabia zake? Anapenda dogodogo yule, usikute amesha kubeba na wewe ndo dogodogo yake. Hizo tabia umezianza lini lakini? Wewe hivyo una akili nzuri kweli? Nimekwambia yule mzee sio mtu wa kuwa naye hata karibu, ni takataka yule. Upuuzi! Unanieleza mimi vitu gani hivyo?
Dada, sielewi wewe ulipokutana na mzee Daudi, lakini mimi nimeenda nimezungumza na yule mzee, tumefanya DNA, tumeenda kwa mama yako. Kama unataka unaweza ukamuuliza mama yako na wale watu wa karibu wote tumezungumza nao na limethibitika hilo. Sijui ulikutana wapi ama alikufanya nini, lakini yule ni baba yangu. Dada, mimi na yule mzee ni mtu na mtoto wake.
Mungu wangu we, naomba hii iwe ndoto, naomba iwe ndoto hii. Paula, yaani nakuja nalalamika mambo yote yule mzee, unaniambia kwamba ni baba yako. Yaani una baba mnyama namna ile, una baba mwenye tabia mbaya namna ile. Sishangai, na ndio maana mama yako alikimbia na hakuwahi kurudi na wala hakutaka kukuonyesha baba yako. Mdogo wangu, ni bora ukae na maisha ambayo tumeyazoea kuliko maisha ya ule mzee. Maisha ya ule mzee ya ufuska. Pole kwa baba yule. Niache mimi niende. Kweli leo nimepata news. Hii ni habari kubwa zaidi ya kushangaza na kusikitisha. Pole.
Dada, kiukweli nilitaka nikushukuru kwa kukaa na mimi na kunilea kwa wakati wote huo, na hata mama nitakwenda kumshukuru. Lakini dada, baba yangu anataka niende nikakae naye, na sina budi, nataka nimjue baba yangu vizuri. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza ama nimekuuzi, lakini yule ni baba yangu, inabidi nimjue vizuri. Kama anayo mambo yote machafu, nitayajua na nitazungumza naye. Dada yangu.
Sikiliza nikwambie wewe, wacha kujitoa ufahamu. Miaka yote huyo mzee alikuwa anakula na dogodogo, si ndio? Tukakulea sisi. Sasa hivi umeanza kuota mbawa, unataka uondoke, si ndio? Baba yako amekuita, alikuwepo wapi?
Wakati ulikuwa una nguo za kuvaa? Alikuwepo wapi wakati ulikuwa una chakula? Alikuwepo wapi wakati ulikuwa una ada ya kusoma? Sikiliza nikwambie Paula, acha ujinga. Wewe ni mtu mzima, una akili timamu katika kichwa chako. Weka makalio hapo. Atakuja akiwa anatembea kwa magoti iwapo anakutaka. Na ikitokea umeondoka hapa nyumbani, tambua kwamba wewe sio ndugu yangu. Mimi na wewe undugu umekwisha. Fahamu hilo. Puuzi mkubwa wewe. Dada, mimi ni mtu mzima na nina maamuzi yangu. Mimi nahitaji kumjua mzee Daudi. Mimi nahitaji kumjua baba yangu. Nahitaji kumjua ni mtu wa aina gani. Nahitaji kupata hayo majibu ya hayo maswali ambayo umeyazungumza. Kwa nini aliniacha? Kwa nini hakunihudumia? Wakati ana mali ambazo zingeweza kunisaidia mimi nikasoma. Yote hayo nayahitaji. Sio kwamba naiendea kinyume familia yenu. Hapana. Lakini naona mimi nina umuhimu wa kumjua baba yangu. Unajidai sasa umekuwa umemwona baba yako. Sikiliza nikwambie wewe, kinyago mkubwa wewe. Ukitoa mguu wako pale nje, nisikuone hapa nyumbani hata mara moja, hata ukutane na shida aina gani. Mjinga mkubwa wewe. Namwambiaga mamangu kila siku, kusaidia saidia hizi ng'ombe takataka hizi hakuna maana. Angalia sasa, umeota mbawa. Mzee Daudi, Mzee Daudi, mwanga mkubwa wewe. Toka nyumbani kwangu sasa hivi, toka katika nyumba yangu sasa hivi, na sitaki kukuona, sitaki kukuona. Dada, hayo yote yametoka wapi? Sijasema kwamba mimi nataka niondoke, niisahau familia. Siwezi kusahau watu ambao wamenilea hata mara moja. Dada, nachotaka ni kumjua baba yangu. Naomba uelewe hilo.
Ah, mpenzi, mbona ulikimbia wakati mimi nilikwambia pale unaweza ukakaa muda wote wala usisumbuliwe mpenzi. Eh? Sikiliza nikwambie, sasa hivi sidaki kuku, siibi wala sifanyi nini. Saizi pesa ipo, nimepata mdosi mmoja huyo. Ai wewe, ananipa pesa. Sikiliza nikwambie, woyo woyo woyo, yaani mtoto unang'aa, mtoto taa, mtoto unawaka, yaani mafuvu kwenye giza naona mwanga. Wachana na vitu ulivyoviona ha? Lakini si ulinipenda mafuvu, twende basi kwangu.
Mafuvu, mafuvu, namna ulivyondokoa mafuvu, mafuvu. Wii, mguu wa mtoto, mguu wa mtoto, mafuvu. Hivi una akili nzuri we mafuvu, unanifatafata, unanifatia nini? Yaani nilishindwa, yaani huu mguu nilishindwa kupiga hatua mara ngapi? Mafuvu uliniambia unanisaidia, alafu ulikuja unifanya nini? Ndo unidokoe, ndo unidokoe, unitonywe namna ile. Sikiliza nikwambia mafuvu, nilikuwa nimekuja kwako nilikuwa na matatizo, alafu ukaniongezea matatizo mengine. Mafuvu, naona mpaka sasa hivi kiuno changu yani kinacheza tu, kinacheza tu, kinacheza tu. Unafikiri kwa sababu gani? Ulinivunja sentaboti, mafuvu. Na wacha nikwambie, mafuvu, sasa hivi mimi nina matatizo mengi. Nina matatizo na sitaki tena matatizo mengine. Eh? Hivi ungenitoboa. Ungenitoboa ingekuwaje? Hivi mafuvu. Eh? Umeenda hospitali ukamwambia kwamba una kilema. Umeenda umemwambia kwamba una kilema. Ama tu umekaa hapo. Utakuja kuua. Mafuvu utaua. Eh, wacha niache mimi. Niache mimi, nimeitwa huko sijui naenda kufanya hata kitu gani. Lakini nimeitwa.
Yaani dadangu, unavyoonekana ulivyoenda huko, eh? Mambo yamebadilika, kampuni imeanza kupanda. Ni nini ambacho unakifanya eh? Ama yule kishimba ameanza kuzitoa zile pesa ambazo alizificha. Unajua yule dada amekaa kiwiziwizi, kiujanja ujanja. Mdogo wangu, sikiliza nikwambie, yule dada sija akakuzidi akili akaja akakusainisha sainisha vitu kama uelewi. Ni bora tuwatafute watu wanaoelewa, watatuelekeza vizuri kuliko mdogo wangu nakaa pale anakupiga changala macho, anachukua pesa, anabeba. Tutakuja kubaki hivyo tu. Si unaona sasa hivi maisha angalau basi kidogo yamebadilika, na kakako kidogo nimeanza kuelewa. Unajua vitu vya zamani nilivyokuwa nafundishwa shuleni nilikuwa sielewi hata kidogo, yani hata kidogo.
Sasa hivi sasa akili ndo inakuja, kumbe hichi kilitakiwa kikae hapa kidogo kidogo, na mimi nakuja nitakuwa msomi kama wewe dada yangu. Lakini yule kishimba bouncer utasema anakulaga mawe yule. Angalia sikuzidi akili, alinipiga bao la kisigino mimi, alinizidi akili.
Kaka yangu, yule Kishimba ambaye unamzungumzia, mbona hata hana shida? Kaka, sikiliza nikwambie, yawezekana wewe ndo ulikuwa una shida. Huyo Kishimba anafanya kazi sana kwa bidii na anajituma na ni mtu ambaye ananipa ushirikiano 100%. Tunashirikiana katika kufanya kazi. Kaka, unatakiwa uconcentrate katika masomo yako kwa sababu wewe ndo ambaye utakuwa director wa kampuni na sisi tutakuwa wasaidizi wako tu. Kwa hiyo kaka, wewe unatakiwa uelewe vitu vingi zaidi kutuliko sisi. Mimi pale niko kwa ajili ya kukusaidia wewe na sio kitu kingine kaka yangu. Hivyo vingine unatakiwa wewe mwenyewe ujitahidi. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kukuelekeza namna ya kujitahidi kama sio wewe mwenyewe. Kaka, mimi jukumu langu ni kuweza kuhakikisha kwamba ile kampuni inanyanyuka, na hicho ndo kitu ambacho nakifanya. Hayo mengine ni huyo Kishimba ambaye umpendi ndo ambaye anafanya. Kwa hiyo itabidi umheshimu.
Yaani nimekaa kama zoba zoba zoba. Huyu mwanamke amenifanya nimekuwa kama Lorenzo mjinga. Alafu mamangu amekuwa akiniambia kila wakati, Lorenzo amka. Eh? Yaani nimekaa na lipambo, yani linatoka linaenda lina nini. Lorenzo tafanya nini sasa? Kanileta katoto kazuri kakufanya kazi. Hako katoto ndo katakuwa kamsaidizi kake kakunisaidia mimi majukumu. Unajua Lorenzo sio mpaka nipige magoti niombe hapa na pale, eh? Lakini mimi naweza nikabadilisha maisha yangu kama mimi nikitaka. Lorenzo, Lorenzo. Mama Lorenzo pale nyumbani hapakaliki, panachimbika kila siku. Na siwezi kukubali. Lorenzo ni lazima nitoke hapa kwa huyu Gifti nikiwa na mtoto na pesa. Hicho ndo kitu tunachokitaka. Huyo mtoto kwa Gifti simpati, lakini kwa mfanyakazi.
Hivi wewe mtoto mjinga, hujatandika vile vitanda mpaka sasa hivi? Unategemea mimi Maua nikatandike? Kwa yule mjinga baba yako hapa ndo nikatandike vitanda? Sikiliza nikwambie wewe mtoto, usitake nikufanye kitu ambacho hujawahi kufanywa. Sasa hivi nikifumba macho na kufumbua nikuta umeshatandika vile vitanda na kazi zote ziishe. Huyo baba yako ni mjinga tu. Kwa haka kajumba ambacho amenihifadhi hapa tu anataka mimi nimfanyie hizo kazi eh? Kwanza babako ana tabia kunuka miguu. Nikwambie tu, na usinipandishe kichaa ukataka kujua Maua kichwa changu kiko wapi, kwa sababu nitakutandika makofi ambayo hutosahau katika hii dunia. Umesikia we mtoto? Sitaki kunipanda kichwani. Mimi ni mama yako mdogo, utake usitake. Kama una mwingine nenda kamchukue. Babako ndo amenileta nyumbani. Utafanya nini sasa? Eti utafanya nini?
Kazi zote za humu nyumbani nafanya mimi Mary, hakuna wa kunisaidia. Baba alisema tutakuwa tunasaidiana kazi, lakini sasa hivi unanipa kazi zote mpaka za kukufulia nguo zako za ndani. Mama, hata kama mimi sio mwanao, ni mama mdogo, sijasema kwamba nataka mama mwingine. Siwezi kumpangia babangu ni nani wa kuoa na ni nani wa kutokuoa. Lakini kwa nini unanichukia? Kwa nini unanipatia kazi nyingi namna hiyo? Kwa nini kazi zote niwe nafanya mimi? Hata kunisaidia, hata ya kutandika kitanda kweli mama. Mama, tafadhali naomba unisaidie. Nimeamka tokea saa 9 usiku, nimechoka na nina njaa pia. Jana ulinipa chakula kidogo, sikushiba vizuri. Tafadhali mama.
Unataka kusema mimi mchoyo? Maua ni mchoyo? Sikiliza nikwambie, wewe uliona babako alileta kitu gani hapa? Uliona kuna chakula chochote ambacho kimeletwa? We mtoto wewe, usitaki kunipandisha. Nishakwambia usitaki kunipandisha mashetani ya kwetu. Hukushiba vizuri. Ulitaka nije niweke miguu yangu huko tumboni kwako ndo ushibe? We mtoto wewe, nenda kafanye kazi huko. Unataka nini? Unataka umelemalema tu? Utafanya kila kazi ninayoitaka mimi. Usiniletee ujinga hapa. Huyo babako mwenyewe ni namsitiri tu. Na ngoja kwanza, Nirudishe maisha yangu kama nilivyokuwa. Mimi ni tajiri, ni tajiri, sio maskini mwenzenu. Mje mnifanyishe kazi hapa usiku na mchana, na hamna kitu chochote ambacho mnanisaidia ama mnanipatia zaidi ya ujinga tu ambao mmejazana na mmejaza. Mwangalie kwanza kisura chake. Nenda kafanye kazi huko, ule ule nini.